Ninaomba tuhakikishe kwamba tunafuata taratibu, tunafuata taratibu. Huwezi kuzuka unakwenda unambebea mtu meza yake ya biashara unaitupa mahali pasipoeleweka. Asubuhi nasema nimetekeleza maagizo ya baraza, hiyo sikubaliani mpaka kesho, sikubaliani. Takuwa wa mwisho mimi kuinua mikono yangu juu, siwezi kukubaliana. Maelekezo yapo, tutawatoa watu kutoka kwenye eneo la kazi, tutapeleka kwenye eneo la kazi. Utamuondoa kwenye barabara, utamwambia fanyia wapi biashara? Hautamuondoa kwenda kumtupa shuleni, hautamuondoa kwenda kumtoa mahali barabarani tu, unamuondoa kwenye barabara kubwa ya TANROADS, unamweka kwenye barabara ya TARURA. Ndio nini sasa? Umefanya nini? Kule ndiye akakae afanye biashara? Hawezi kufanya, lakini umemuondoaje? Meza yake umeivunja, vitu vyake umeviharibu. Nani anapenda kuharibiwa maisha? Tusiharibu maisha ya wengine, bali tuwahamishe kwa maelewano, kuwaweka eneo lingine. Wakaidi wachache ambao hawaelewi, tutatafuta namna ya kushughulika nao, lakini hapa ni makao makuu ya mkoa. Mambo mengine hata mkuu wa wilaya haamui peke yake, lazima arudi akapate ridhaa ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ukiruka tu, mimi nasema jambo hili mkuu wa mkoa halijui, mimi silikubali, mimi silijui, mimi silikubali. Mimi nikilijua najua namna ya kulifikisha mahali panapohusika, lakini ukiruka nalo wewe, mimi nakukatalia kabisa. Njoo tushirikiane, tunaamua juu ya watu, tunagusa maisha ya watu. Kwa lazima kila tunalolifanya, hata kama lina manufaa mapana kwa halmashauri, usisahau kwamba halmashauri ni ya watu. Kwa lazima watu hawa tuhakikishe kwamba tumewatendea kwa utu na kwa haki na kwa kujali binadamu na kwa kujali maisha yao. Sasa ukimwondoa mtu ghafla ghafla hivi na vitu vyake umekuta umeviharibu, kesho nataka awe nani? Awe mkabaji? Awe nani? Awe nani? Ninaomba tufahamu kabisa hii ni transition. Kumuondoa mtu kwenye eneo kwenda kwenye eneo lingine ni hatua. Lazima tuende hatua kwa hatua, kwa makubaliano, kwa mwafaka. Magumu yapo, lakini tutatafuta namna ya kuwatatua watu wanaokaa pamoja washindwe kitu, tunayatatuaje haya, alafu tunakwenda kupiga hatua nyingine. Nitaka niyaseme hayo kusudi tusije tukachanganya.
Elewa, tunaamini malengo yetu ya kuhakikisha mji uwe safi, uwe katika mpango. Kwa maelezo yako ya leo, tutashirikiana kuhakikisha lengo letu litimie kwa pamoja. Ninaomba sana, nitatoa mfano. Tulikuwa na soko la Joshua, serikali ya halmashauri iliweka hela pale, lakini soko leo limekufa. Tumekuwa na stendi yetu ya mabasi kwa gharama kubwa kabisa imejengwa pale, lakini hali inavyoonyesha si hasa katika malengo ya ukusanyaji mapato ambayo tunatarajia yanaanza kushuka kutokana na hali tunayoendelea nayo. Lakini linaloendelea sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, soko letu kuu ni jipya, serikali imeweka hela nyingi, na sasa kwa jinsi hali tunapokwenda, soko ufanisi wake haujawa mzuri sana. Sisi kwa agizo lako la mkutano uliopita kwamba tunatakiwa tuweke mji ukiwa katika hali ya mpango mzuri na uwe safi. Kwa hiyo sisi tulizingatia hilo, tukaingia kwenye utekelezaji wa azimio la baraza lililopita kwamba mji unatakiwa uwe safi na mpango mzuri, kwa malengo pia watu wafanye kazi kwenye maeneo yanayotakiwa, tukiwa tunafikiria na kuona kwamba soko letu kuu haliwezi likawa na ufanisi kama machinga tutakuwa tumewacha barabarani.
Waheshimiwa madiwani, kwenye mkutano maalum wa Baraza Kuu la Waheshimiwa Madiwani kwa ajili ya kujadili rasimu ya mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha 2020/22 tuliofanya tarehe 26 mwezi wa pili, baraza lilitoa maamuzi ya kuwa management ya halmashauri ya mji Njombe iwaondoe wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara kwenye maeneo ambayo si rasmi kwa biashara, hususan pembezoni mwa barabara, ili waende kufanyia biashara kwenye maeneo ambayo ni rasmi kama ilivyoelekezwa tangu awali. Aidha, ilisisitiza kwamba watakaokiuka agizo hilo watozwe faini.
Pia mkutano huo uliagiza kuwa kituo cha mabasi cha zamani kilichopo Njombe mjini, mtaa wa Kuibaha, kifungwe na badala yake abiria wapandie mabasi kwenye vituo vya Kibena, Ramadhani na Nundu. Waheshimiwa madiwani, natambua mbali na mkutano huo pia kamati ya mpango miji kupitia kikao chake cha mwezi Januari nayo ilitoa azimio kama hili. Aidha, vikao mbalimbali na wafanyabiashara wenyewe vimefanyika kwa lengo la kuwashauri na kuwapanga vizuri juu ya kutatua suala hili sambamba na kukubaliana mahali salama pa kwenda kufanyia biashara. Lakini pia matangazo mbalimbali yalitolewa kuwataka wafanyabiashara kwenda kufanya biashara kwenye maeneo ambayo ni rafiki kiafya na kiusalama zaidi. Lakini kubwa zaidi, tujifunze kwenye miji ya wenzetu hali ilivyo na nini kinafanyika katika kuhakikisha kuwa wafanyabiashara wanatii na kuzingatia kanuni za usafi wa mazingira. Haya yote ni yetu sisi sote na tunapaswa kuyabeba na kuyafanyia kazi. Sitaki kuamini kwamba tumeshindwa, ila natambua kuwa bado tunayo nafasi ya kukaa na kutafakari ya nini kifanyike ili kufikia mwafaka ulio sahihi kwa mustakabali wa halmashauri yetu.